Suratul Humaza ni katika sura zilizoteremka Maka kabla ya Hijra, ina aya 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Kuna maneno yaliyotumika hapa mwanzo, humaza, lumaza. Wailun tunafahamu ni adhabu kali ya akhira. Likulli humazatin lumaza, adhabu hii imeandaliwa kwa kila mtu mwenye tabia hizi mbaya, hamzun na lamzun. Humaza ni mtu mwenye tabia ya hamzun, yahmizu, na lumaza ni tabia ya lamzun, yani huyu yalmizu. Sasa kabla ya kusoma kwanza, haya maneno ni maneno ya Kiarabu na Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini Waarabu wenyewe ambayo Qur'ani imeshuka kwa lugha yao wametoa maneno tofauti tofauti ya tafsiri ya maneno haya. Alhamazu, anasema mwanachuoni aliandika tafsiri Ibn Kathiri, Alhamazu, mtu mwenye tabia hiyo ya hamzu, yahmizu bilqauli, huwa anatumia maneno. Ni tabia ya kumdhalilisha na kumdharau mtu mwingine. Maana kwa hiyo mtu anamdharau na anamdhalilisha mwenziwe kwa maneno, anamvunjia heshima yake na anampotezea utu wake kwa watu wengine, watu wamdharau, wamdogoshe. Kwa hiyo anatumia maneno yake kumsengenya mtu, kumsema kwa mabaya ili adharaulike. Na allamazu, yulamzu bilfi'li, anafanya hivyo mtu practically, kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Anaonyesha kitendo kwa kutumia mwili wake mwenyewe kumdhalilisha mtu au kumdharaulisha mbele ya watu. Yani maana yake yazdari binasi, ni mtu ambaye anawadharau watu, wayantakisu, anawapunguzia utu wao na heshima zao kwa watu wengine. Huyo ndo anakuwa alhamazu na lamazu. Waqad taqaddama bayanu dhalika fi qawlihi ta'ala. Shekhe aliandika hii tafsiri Ibn Kathiri anasema tafsiri hizi tumeshazifafanua kwa kina kwenye aya nyingine ya Qur'ani, kauli ya Allah aliyosema hamazim mashaim binamim, iko kwenye Suratul Qalam aya ya 11. Ni tabia aliyokuwa nayo mtu. Hamazun ni kutokana na hiyo humaza au hamzun. Mashaim binamim, anatembea katika jamii yake kwa kuwasema watu na kuwachonganisha. Namamun ni mtu ambaye anawafanya watu waliokuwa wako karibu wachukiane, wasambaratike. Hiyo ndo namima. Kama unataka kuwavunjia watu nguvu yao ni kuwabomoa wakawa hawaelewani. Kwa hiyo kama ni mtu na mke wake nyumbani, kuna mabingwa wa kubomoa na kuvunja ndoa za watu kwa kupeleka maneno au kutengeneza ushahidi wa kimazingira wa vitendo ili mmoja aanze kumchukia mwenzake, nyumba hatimaye inabomoka. Kwa hiyo wako watu wenye tabia kama hizo. Allah amesema hizo si tabia nzuri, na ndio kazi ya hidia moto mwenye kuwa nazo. Ukifa una tabia hizi, we motoni. Qala Ibn Abbas, mwana wa chuoni mwingine mtaalamu wa tafsiri, Abdullah ibn Abbas, huyu ni sahaba wa Mtume. Yeye naye amesema kuhusu maneno haya, humazatil lumaza, mtu mwenye hizi tabia, taani mighyabin, ni mtu mwenye kutia aibu kwa watu wengine. Atanu ni kumchocha mtu, ukampachikia majina au ukamsemea kwamba huyu ana vitendo hivi na hivi, watu hawavijui, wakivijua watampotezea thamani yake. Kwa hiyo haya ni tabia za watu yanafanyika. Sasa wewe linda, chunga heshima ya mwenzio na yako ichungwe. Lakini kama unatenda hapa duniani ya kuhakikisha nitamchafua fulani, nitambomoa fulani, wewe una kazi moja mbaya sana, amali mbaya haipendezi. Kwa hiyo mwenye tabia hizi anakuwa ni mtu ambaye taanin, anawaharibia majina wenzake, anawapotezea sifa zao. Mighyabin, anawasengenya wanapokuwa hawapo kwa mambo mabaya, anawasema maneno ambayo kama mwenyewe atayasikia hayatomfurahisha. Hiyo ndo ghiba. Mighyab ni tabia ya watu kusengenyana. Waqala Rafi', na mwana wa chuoni mwingine Rafi' amesema, huyu ni Ar-Rafi' ibn Anas, amesema alhumazatu yahmizuhu fi wajhihi, hamzun, na mtu aliyeitwa au watu wanaitwa humaza, kikundi cha watu wenye tabia hiyo, maana yake yahmizuhu fi wajhihi, huyu face to face anamkashifu mtu, anampa maneno mabaya na watu wengine wanasikia. Wallamzatu au wallumazatu min khalfihi, lumaza anafanya hivyo wakati muhusika hayupo. Lamzu ni mwenyewe yupo, unamkashifu, unampa majina mabaya, unamsema vibaya. Na lumaza akiwa mwenyewe hayupo, unakaa na watu wengine kumchafua. Kama ana aibu, ana makosa, kwanza umsitiri, halafu umuaidhi, bwana, jambo fulani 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 unalo, acha, huu sio utu. Utakuwa umefanya jambo jema, kumnyoosha mwenzako, kumuongoza mwenzako, kumuamrisha mema, kumkataza mabaya, sio kumbomoa. Unafahamiana eh? Sio kumbomoa, umsaidie atengenekewe, sio umchafue aharibikiwe. Mmeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora uliowekwa katika dunia hii kwa maslahi ya watu. Kwa hiyo watu watengenezwe, wanayo mapungufu, wanayo makosa, warekebishwe, waboreshwe, wawe wazuri. Lakini vitendo kama hivi vinatengeneza magomvi, chuki, miparaganyiko, mitengano ya watu. Wewe inakuwa hujengi, unabomoa. Kwa hiyo unamsema vibaya akiwepo na unamsema vibaya akiwa hayupo. Lengo lako ni kumchafua, sio kumtengeneza wala sio kumrekebisha. Na kauli kama hizo za haya maneno ziko nyingi sana. Kwa ujumla, tufahamu hii ni tabia mbaya, watu kuwa wanachafuana, wanaharibiana sifa, wanapotezeana thamani, wanasengenyana na wanasababisha wanaoelewana wachukiane, wagombane. Badala ya kufanya waliogombana uwapatanishe, unawafanya waliopatana wasambaratike na wagombane. Huu sio utu wala sio dini, na Allah ameitangazia tabia hii adhabu kali motoni. Suratul Humazati makiyatun, Suratul Humaza iliteremshwa Maka.
Waqad tahaddathat ani alladhina yaibuna nnasa, maudhui yake sura hii kwa ujumla inawazungumzia wale wenye kuwaaibisha watu, kuwavunjia utu wao, murwa wao mbele ya watu wengine. Wayakuluna a'radahum, na inawazungumza watu wanaokula heshima za watu wengine. Mtu na heshima yake, badala ya kumjenga unambomoa. Bitani, kwa kumharibia sifa. Walintikasi, na kumdharaulisha mbele ya watu wengine. Walisdirai, na kumdharaulisha, kumfanya watu wamdharau kama wewe ulivyomdharau. Wabisukhriyati, na kuwakejeli. Walistihzai, na kuwafanyia istihzai. Fi'lu sufaha, kwa ujumla hivi ni vitendo wanavyovifanya watu masafihi, watu wapumbavu wasiokuwa na akili na hawana tija kwenye jamii, ndo wanafanya vitu kama hivi. Fi'lu sufaha, hivi ni vitendo vya watu wapumbavu, hawana elimu wala maadili, ndo wanakuwa sufaha. Na wengine wana elimu zao, lakini wamesoma hawakufahamu. Kwa hiyo elimu walionayo haina manufaa, ni elimu yenye mafsad, wanaharibu badala ya kutengeneza. Kama dhammati alladhina, kama ambavyo pia sura hii imewaumbua watu ambao yashtaghiluna bijam'i amwali, dili yao kubwa hapa duniani wanashughulika wawe na mali nyingi, wanakusanya tu mali kwa njia yoyote ile, ya halali ya haramu, mradi awemo katika figa ya watu wenye uchumi mkubwa, watu wenye nacho, interest yao na wao waonekane ni watu wenye kipato. Kwa hiyo kazi yao duniani ni kukusanya mali iwe nyingi na waweze kudhibiti idadi yake. Akaunti yangu imekuwa na milioni ngapi, bilioni ngapi, trilioni ngapi. Hichi ndo hobi yake mtu, si wa ibada wala si wa kuchunga dhambi na thawabu, lakini all life long, maisha yake yote anayoishi duniani, akili yake inamtuma yeye ashughulikie pesa, awe na pesa, awe na mali. Jamaa malan, anakusanya mali katika maisha yake ya duniani. Waadadahu, akaangalia kukua kwa figa, kiasi cha mali aliyonayo. Sura hii imewazungumza pia watu wa aina hiyo. Watakdisi thara, wameona jambo muhimu duniani ni kulimbikiza pato, uchumi uwe mkubwa, sio thawabu au kutaka radhi ya Allah au kwenda janna. Favorite interest yake yeye awe na uchumi mzuri duniani. Kaannahum mukhalladuna fi hadhihi alhaya, utadhania wao watawekwa milele katika maisha haya, vile wanavyojiimarisha kama si mtu atakayeondoka. Yadhunnuna, wanadhania hivyo kwamba wao watabakia. Lifarati jahlihim, kwa sababu ya ukubwa wa ujinga wao, ujinga uliokithiri walionao, wanadhania kwamba mali ndiyo itakayowaweka maisha, itawapa maisha mazuri makubwa ya muda mrefu. Hiyo ni kwa sababu lifarat jahlihim, ni kwa ujinga uliopitiliza, wa kathrati ghaflatihim, na jinsi walivyoghafilika na malengo ya kuwekwa kwao hapa duniani. Hawajui siku zao zinahesabika, kila akilala akiamka ndo siku moja imeondoka hiyo, na haikuondoka tupu, imeondoka na alivyovifanya ndani ya hiyo siku. Mtu hivi hatathmini hivi vitu kwamba siku moja imeshaondoka hiyo Jumanne, leo niko kwenye Jumatano. Sasa Jumanne ni kama peji moja ya kitabu, imeondoshwa, imefunguliwa peji nyingine. Jumanne iliyoondoka, yani imeondoka na kazi yako, kile ulichokifanya ndani ya Jumanne kimewekwa kwenye ukurasa maalum wa maisha yako. Siku utakuja kupewa daftari lako, kila siku yapo kwenye hiyo siku uliyoyafanya. Haya mtu hata hayajui, yeye anajua leo nimeingiza ngapi, nimepata hasara kiasi gani, uzembe huu wa kupata hasara mimi kausababisha nani, nitamtumbua, atanijua. Hivi tu mtu ndo anavyoishi kwa ujinga walionao na jinsi walivyoghafilika na malengo ya maisha yao ya hapa duniani.
kwamba wameletwa ili waitafute akhera, wanadhania anna almala sayukhaliduhum fi dunia, mali ndo mpango mzima, mimi nikiwa na mali basi mimi ndo nina maisha hapa duniani. Anadhania hivyo. Kwa hiyo muda wote yeye yuko katika kuhangaika kuchuma na kukusanya mali tu. Ndo imezungumzwa kwenye sura hii. Wa khutimat, na imemalizwa mwisho wake hii sura, bidhikri aqibatu haulai at-tasau al-ashqiya. Imemaliziwa hii sura mwisho wake kwa kutaja matokeo, mafikio ya watu wapuuzi kama hawa walioishi muda wote duniani kwa kufanya makosa. Maisha yao yote ni makosa, kwa sababu kile walicholetewa hapa hata hakimu akilini mwao, wao wana chengine kukusanya mali, wawe katika orodha ya watu wenye uchumi mzuri, wawe matajiri. Akhira hata haimo katika nadhari zao. Haithu yadkhuluna naran, sura hii mwisho imesema watu wa aina hiyo wanaoishi hivyo, hawa wataingia motoni, la takhmadu abadan, moto ambao hauzimiki, upo constantly permanent, maisha yasiyokuwa na mwisho, wao watakuwa wako kwenye moto. Tahtimu almujrimina, moto huo utawafutika waliofanya makosa. Waman yalqa fiha min albashar, waman yulqa fiha min albashar, watakaotupwa kwenye moto huo katika wanadamu kwa mujibu wa makosa yao. Liannaha alhatama, umeitwa tahtimu, hutama, liannaha tahtimu liannaha alhutamatu narun saqrin, kwa sababu ni moto unaowaka, sio moto kama wa umeme hauonekani. Huo ni moto unaowaka na utakuwa kila siku unaongezwa kasi yake ya mwako, haupungui ila ni kuzidi. Maisha yao ya kudumu yasiyokuwa na mwisho yatakuwa ni adhabu, kwa sababu ya starehe yao, kujiridhisha kwao katika dunia ya muda mchache, siku zake zinahesabika. Hata ukipewa miaka 100 kwa sasa na uwe tajiri miaka yote 100, uwe na afya, usiumwe hata siku moja, siku 100 zitakwisha na wewe unaondoka hapa ni mkosa na unaenda kwenye adhabu kwa muda ambao siku zake hazihesabiki kwa sababu ya uzembe. Ni sura moja fupi, lakini maana yake na maudhui yake ni muhimu sana kila mtu kuiweka akilini kila wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itathibiti kwa kila mwenye hizo tabia mbili, hamzun na lamzun. Humaza, mwenye kuwasema watu vibaya, kuwachafulia sifa. Lumaza, anayewasengenya kwa kuzungumza mabaya yao mbele za watu wengine ili wadharaulike. Anaye tabia hizo atapata adhabu, kama tulivyonukuliwa hapa aya kwenye Suratul Qalam. Mtume aliambiwa, wala tuti kulla halafin mahin hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athimin. Wala tuti, wala usimtii, yani usisikilize maagizo yake na ukayafanyia kazi. Kulla halafin mahinin, kila mwenye tabia ya kuwapaapa ovyo ambaye ni dhaifu. Hamazin, mwenye hii tabia ya hamzu, humaza, anadhalilisha watu na kuwadharau. Mashaim binamim, anaenda katika jamii, kwenye society, kwa kuwafitinisha wanaosikilizana wagombane na wafarakane. Wako watu wanasoma, wanasomeshwa hasa hizi kazi, ndo wanaajiriwa kufanya hivyo. Utasikia watu wamekaa vizuri kwenye kijiji chao au kwenye msikiti wao, Wakiingia watu wa aina hiyo, utasikia magomvi msikitini haeshi. Yani pahala pa Mungu pa kuwafanya watu wawe na maadili mema yanazuka ya kuzuka, watu wakapigana bakora, wakafukuzana. Walikuwa wawe wamoja na walitakiwa wawe hivyo, lakini kuna mabingwa wa kuwafanya watu wasiwe wamoja. Walikuwa wanaelewana, lakini kuna mabingwa wa kuwafanya wanaoelewana wabadilikiane, wasielewane. Mtume aliposhushiwa aya zile ambazo ni wakati wa mwanzo wa kazi yake ya dawa, kama tulivyosoma katika baadhi ya sura, alipoanza kujitangaza kwamba mimi nimetumwa kwenu, watu wakubwa walimpinga na walifahamu hichi anachokihubiri tukikiachia hiki, nyoyo za watu zote zitamili kwake, yeye ndo atakuwa kiongozi. Sasa sisi hadhi yetu hapa itakuwa imepotea, hatutokuwa wakubwa tena, bali sisi wenyewe itabidi tupige magoti kwake, yeye ndo awe kiongozi wetu. Ili hatuwezi kukubali. Wanasema watu tutatawala maisha mpaka kiyama hapa. Hawataki wao kukaliwa juu. Kwa hiyo hata la Mungu likija alisikilizwi. Wao ndio washajiona wao ndo wa juu, kwa hiyo hakuna wa juu zaidi yao. Na hichi ndicho alichosema Firauni, sio mpumbavu Firauni alivyosema ana rabbukumul a'la. Musa alikuwa anawatangazia watu wamfahamu Mola wao na wamuabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Yeye akaona Firauni akilikubali hilo kaanguka kwenye hadhi na madaraka aliyokuwa nayo. Sema kama kuna Mola ambaye yeye ndo wa juu, Mola wenu ndo mimi. Sio kwamba hajui kwamba yeye hamiliki jua wala mwezi wala hamiliki usiku wala mchana. Arrogance of power, ulevi wa madaraka, kiburi cha madaraka, yeye ndo awe juu. Kwa hiyo hata yale ya Mungu ayapinge, ayakanyage, yawe chini, yeye na mipango yake na sera zake ndo awe juu. Kwa hiyo Mtume akaambiwa, wewe nimekutuma mimi, wewe juu yako pasiwe na mwingine zaidi ya mimi. Mola wake ndo kamwambia, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, ewe unayejifunika, nimekutuma kazi, simama uanze kazi uliopewa mara moja. Umeshakabidhiwa office, kwa hiyo take over office, fanya majukumu yako. Simama uwaonye watu, mwendo wanaoenda siwo, wanyooshe waende mwendo unaotakiwa kama nilivyokuagiza. Wa rabbaka fakabbir, Mola wako ndo awe mkubwa. Usijalie juu yako wewe pana mkubwa, kwamba amri yake yeye ukiifanyia kazi itakwaza nilichokutuma. Juu yako pasiwe na mkubwa zaidi yangu. Mola wako tu ndo awe kabir kwako. Kwa hiyo la Allah ndo liwe linafanya kazi kwako, asitokezee mwingine ukasema huyu lakini mkubwa, kauli yake inasikilizwa. Mimi ninakuamrisha fanya hivi, yeye anasema hapana, fanya hivi. Ukasema ah, huyu lazima nimsikilize kwa sababu ndo mkubwa, ndo kiongozi wa hapa. Sasa unalisikiliza la mkubwa, ukilisikiliza lake, la yule mkubwa zaidi limefeli, limevia, litakuwa halitekelezeki. Wakamwambia warabbaka fakabbir, kama kuna wakubwa ni Mola wako aliyekutuma, yeye ndo mkubwa kwako. Pasiwe na obstruction, kikwazo, kizuizi baina yangu mimi na wewe na majukumu ninayokupa, kwa kisingizio cha kwamba kuna mkubwa, huyu ni mzazi wangu, siwezi kumkhalifu, kanambia hili nsifanye na acha. Ndio maana hata hawa wazazi wake yeye hakuwakuta, kazaliwa akalelewa yatima, ni yeye na Mola wake tu. Kwa hiyo hakuna ambaye mimi nimekupa agizo langu yeye hakuridhika nalo akakwambia hapana, agizo hilo hapa kwetu halifanyi kazi. Hakuna. Wa rabbaka fakabbir, Mola wako ndo awe mkubwa.
Ndo maisha yake yote. Wewe ukaona magomvi na watu, vita, fitna, kwa sababu kaingilia matashi ya watu wengine. Yeye anawaambia nyinyi ni viumbe, muabudieni muumba wenu. Wanasema hapa haabudiwi hapa. Kama ni miungu tunayo miungu ya wazee wetu. Wazee wetu pia walikuwa wana akili. Msigano ukawa mkubwa. Sasa katika hao wakubwa ndo waliokuwa wana tabia kama hizi. Kama yeye kafanikiwa kupata watu wanamsikiliza, wanamheshimu, kuna mabingwa wa kuwafitinisha. Kwa hiyo ndo yakazuka mambo haya, ajenda hizi, operations kama hizi za watu kufitinishwa kwa makusudi. Kama familia hii na familia hii walikuwa wanakaa pamoja, basi watakorofishwa mpaka wachukiane. Sema hao wale sio watu wa kukaa nao, tenganeni nao mara moja. Magomvi yanakuwa hayaishi, watu hawaelewani. Kwa hiyo hawawezi wakapanga jambo lao likanyooka. Wakipanga hawa hawa wanaliharibu lililopangwa. Ni dili za watu hapa duniani zinazowaweka mjini, lakini Allah kazilaani, sio dili nzuri. Akaambiwa Mtume, wala tuti kulla halafin mahinin, usiwe na tabia ya kumtii. La tuti, usitii. Taa maana yake ni kuobey order. Unapewa agizo na wewe ukalisikiliza ukalifanyia kazi. Sasa hakuna kuobey, kutii maagizo ya watu ambayo yakitekelezwa yanaharibu maagizo ya Muumba. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ni kosa, ni haramu, ni dhambi Muislamu kuwa na utiifu kwenye amri ya kiumbe, amri ambayo akiitekeleza kamwasi muumba wake, amri hiyo inakuwa ni haramu kwa Muislamu, haitakiwi itekelezwe. La ta'ata limakhluqin, hairuhusiwi kwa Muislamu kuonyesha utiifu, kumtii kiumbe anapotoa agizo lake. Fi maasiyati lkhaliq, unamtii kiumbe kwenye agizo alilokupa, agizo ambalo ukilitekeleza upande wa pili umemwasi Muumba. Muumba akakwambia acha, usifanye, huyu ndo anakwambia fanya, na unasema nimeamrishwa, mimi niko kazini tu, nitafanyaje? Si hiari yangu ustazi, nichukulie tu, niko kazini. Yani wewe anakuumiza, yeye yuko kazini. Tena anakuomba na radhi, ustazi nichukulie bwana, niko kazini. Unajua kazi zetu tena kazi zenu. Kwa hiyo kaambiwa wala tuti kulla halafin mahini, ni wepesi wa kuwapa yamini. Na hawa ndugu zetu na sisi tena wanaokuwa Waislamu maalhaji, anaapa na yamini anapokuwa na jambo lake ili umkubali. Wallahi na mimi Muislamu kama wewe, na mimi huo moto na uogopa ujue. Anaapa. Sasa mtu mwenye kuapa hapa kwenye mambo ya uongo, huyu usimsikilize. Halafin, yani yahlifu billahi, anaapa kwa jina la Allah anapotaka lake, wala haoni kimeme kuwapa yamini ya uongo. Usimsikilize, usimtii kwa sababu kaapa. Ukishajua yuko kwenye masia, hata akiapa, halafin ni mwenye kula yamini, usimsikilize. Mashaim binamim, anatembea katika jamii ya watu kuwafitinisha, kuwagombanisha. Huyu si mtu mzuri. Usiseme akasema mzee, kasema kiongozi, kasema mheshimiwa, lakini yeye anaasi. Usimsikilize. Mtume ndo alioambiwa, eh? Na hiyo ni aya ya Qur'ani, sio nasema mimi msiwasikilize viongozi wenu. Nyewe wasikilizeni viongozi wenu. Lakini Allah kamwambia mtume wake awe anachagua amri za kutii. Amri inayopingana na ya Muumba, wewe kama ni muumini unataka marejeo mema, uwe una uwezo wa kuchuja, kuchagua. Hii inafaa, iko sawa, inakubaliana na haki, tekeleza. Hii haiko sawa, haikubaliani na haki, achana nayo. Ukiitekeleza wewe na aliyekuamrisha mnaenda pamoja, atakapokwenda yeye na wewe ndo unaenda huko huko. Ni mambo ambayo yanafanyika, hayana tija Wakati dini kwa ujumla wake imekuja kutengeneza tabia nzuri, kama alivyosema Mtume, buithtu liutammima makarima alakhlaqi, nimeletwa mimi kwenu nije nisimamie, nitimize tabia njema. Dini ni tabia njema. Kwa hiyo hizi zilizotajwa hapa ni tabia mbaya, hazifai, na wenye kuwa na tabia hizi ni watu waovu, na matokeo yao wakifa na tabia hizi wanaenda motoni. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa kila mwenye kusengenya na kuramba watu kichogo. Yani kumsema akiwepo na kumsema akiwa hayupo ni sawa sawa. Humaza kutokana na neno na alhamzu, ndo masdari yake. Alhamazu ni mtu mwenye kufanya hiyo tabia. Humaza ni kikundi cha watu wenye tabia hii wengi, kama ilivyo kafara, ulaika humul kafaratu alfajara. Alkafara ni timu ya watu makafiri, na alfajara ni timu ya watu wahalifu waovu. Kwa hiyo alhumaza ni watu wenye tabia hiyo ya kusengenya, na alhamazu akiwa mmoja, alladhi yaghtabu nasa, ni mtu ambaye anawasengenya watu, ni ghiba. Ghiba ni kumsema mtu ambaye hayupo, unamsema kwa uovu. Wayatanu fi aradhihim, na mtu huyu Hamaz anakuwa anawavunjia watu heshima yao, vile anavyowasema ni kuwadhalilisha na kuwavunjia heshima yao. Anatengeneza nyoyoni mwa watu wanaowasimulia uelewa mbaya kwa huyo mtu au kwa hao watu, wawaone si watu wa maana. Yule mshenzi usimuone vile, yule ana hivi ana hivi ana hivi ana hivi. Wabinai faala, anatupeleka kwenye sarfu ya maneno. Mjengeko wa neno faala kama ilivyo humaza, yadullu ala i'tiyadi, inaonyesha kwamba hili ni suala endelevu, yani hii ndo ada, dasturi. Mtu anaishi duniani, tabia yake ndo hii. Yuqalu, panasemwa luana wa dhuhaka illa almukthir. Luana ni kama ilivyo humaza, ni watu wenye tabia ya laana, kuwalaani, kulaani laani. Dhuhaka ni watu wenye tabia ya kucheka, kama wale wanafanya watu siku hizi, hii ndo ajira au ni kitu cha kutengenezea uchumi. Unasikia wachekeshaji maarufu. Kama unataka kuvunja mbavu zako, basi angalia hichi, angalia hichi. Kuna watu kazi yao ya kuwapatia kipato wanaitwa wachekeshaji, ndo hao dhuhaka. Mnawafahamu bila shaka, mmefahamu eh? Sio kwamba wale ndo wameambiwa wako kwenye laana, akatupeleka kwenye lugha inavyotumika haya maneno, mjengeko wa maneno. Ila lilmukthiri almu'tadi, mambo haya ya adhabu iliyotangazwa au lawama iliyotolewa na Qur'ani ni kwa watu ambao wanaishi duniani, hii ndo tabia yao endelevu, kama wamepigwa nayo chapa, wanaishi hivyo, wanafanya hivyo mpaka mwisho wa maisha yao unafika, wanaondoka hivyo. Humaza, kazi kusengenya watu na kuwavunjia heshima zao. Na lumaza inatokana na neno allamzu. Kwa hiyo allamazu ni mmoja huyu mtu ambaye muendeleo wa maisha yake, tabia yake ya kudumu kwenye maisha anayoishi yeye ni kufanya hiyo lamzu, kuwasema watu, kuwasengenya kwa lengo lile lile la kuwadharaulisha, kuwavunjia heshima, kuwafanya wawe hawana murua mbele za watu wengine. Kwa hiyo allamazu alladhi yaibu nasa, lamaz ni mtu anayewaaibisha watu.
Anatengeneza aibu, kuwaaibisha watu. Wayanalu minhum alhajibi walaini, anatumia viungo vyake vya mwili, akiwasengenya anawasengenya kwa ishara. Anaweza akatumia kope zake au macho yake, vidole vyake, ulimi wake, vitu kama hivyo. Kwa mfano, anaweza kuwa kakaa hapa anaongea na mwenzake, wanaongea stori nyingine, au wanamsema mtu ambaye hayupo. Ikitokezea coincidentally yule mtu kaja kapita, sasa huyu mmoja anamwambia mwenzake kwa kumwainishia, au jamaa wenyewe ndo huyo. Umefahamiana eh? Anatumia mtu viungo vyake mwenyewe vya mwili kumdhalilishia mtu mwingine. Na Qur'ani imetufunza wala tusair khaddaka linnasi, usiwe unawasunaa watu. Wala tamshi fil ardi maraha, ukitembea juu ya ardhi ya Allah usitembee kwa gogi. Innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula. Ukidundadunda hivi kimtoni, we ukidunda chini huwezi kuitoboa hiyo ardhi ya Allah, na vile ukijipeleka juu huwezi kufikia urefu kama jabali. We uko hivyo hivyo ulivyoumbwa tu, tembea vizuri. Qur'ani ndo inatufunza yote hayo. Yaani mpaka kutembea kuna mwendo wa maringo, unapata dhambi ukitembea kwa gogi juu ya ardhi ya Allah. Sasa na hii kutumia viungo, vidole, ulimi, kope, nyusi, macho, wakati unaongea unamuashiria mtu, ni tabia mbaya kwa mujibu wa Qur'ani. Unapata dhambi. Tabia hiyo unapata dhambi. Yaani wewe unajiona mwenyewe mambo yako kawaida tu, unafanya kitu sawa unavyojiona, lakini mbele ya Allah unafanya makosa na unaandikiwa dhambi. Na ukifa na tabia hizo ndo unaambiwa wewe ni mtu wa motoni. Kuwa na heshima yako na ujali na heshima za wengine, ndo Uislamu, ndo imani. Alhutama, kuna neno hutama, naru jahannam, ni moto wa jahannam. Sumiyat bidhalika, umeitwa hivyo hutama, liannaha tukassiru kulla ma yulqa fiha, huu unavunja kila kinachotupwa humo kwenye moto. Alhatm manake ni kufikicha, ukavuruga, ukabomoa, ukapoteza taswira. Kwa hiyo huo moto hakiingizwi humo kitu kikabaki kama kilivyokuwa, ijapokuwa maisha ya akhera mtu hafi, na ndio maana Allah akadifaini akasema la yamutu fiha wala yahya, anaingia motoni hafi, kwamba ndo mambo yameisha, wala hawi hai katika maana ya uhai. Yupo yupo tu mtu, si uhai kwenye maana ya uhai, wala hafi uzia wa mwaka ukesha. Kwa hiyo ni moto mkali, kinachotupwa humo kinapoteza hata haiba, taswira yake, kitakuwa kiko vingine tofauti. Watahtimu watahshimuhu, moto huo utakuwa unamvuruga anayetiwa humo ndani, na haonekani na ule utu wake, umbo lake, kama huyu ni binadamu. Atabadilika kwa sababu ya moto. Na moto mnajua mtu anakuwa mzuri, handsome au beautiful, lakini muangalie apate ajali kaungua moto, kama usoni au sehemu nyingine ya mwili. Itizame ngozi yake kabla hajaungua na itizame baada ya kuungua, anakuwaje? Kwa hiyo ni moto ambao atavurugika atakayeingia humo, japokuwa hafi. Musadatun, neno jingine limo kwenye sura hii, yani mutbaqatun, umefungiwa. Mtu anatiwa kwenye compartment ambayo iko sealed, kama vile unavyohifadhi samaki wako kwenye deep freezer. Umeona? Wanatiwa samaki kwenye jokofu, halafu linafunikwa mle ndani, ni baridi tu. Hii temperature ya nje haiathiri kule ndani, na ile ya ndani haiwezi ikaathiri huku nje. Si unaliona tu dude la kawaida limekaa, lakini ndani mna habari zinafanyika.
Kwa hiyo mtu anatiwa kwenye moto, sio mahala pawazi kama hivi, kafungiwa kwenye compartment yake, halafu iko sealed, imefungwa kila upande, hamna dirisha, umo ndani yeye na alichokadiriwa adhabu yake. Ndio hiyo hutama nani, musada ni sehemu ambayo haiko wazi na juu imefunikwa. Naru jahannama, hii nayo musada, anasema mutbaqatun mughlaqatun, ni sehemu ambayo imefungiwa na imefunikwa. Min ausadi lbabi idha aghlaqahu, kama vile kwenye chumba maalumu ambacho kinatumika kwa shughuli maalumu na hakina dirisha wala ventilation. Kwa hiyo kinachoingizwa humo huwa kinatakiwa kikiwe kwenye hali inayokadiriwa humo na si vinginevyo. Anatiwa mtu kwenye hicho chumba chake, au kama watakuwa wako wengi kwenye hicho chumba chao, halafu wamefungiwa kila upande, humo hamzidi wala hampungui, kilichokuwemo humo hakiathiriwi na eneo jengine. Hiyo ndo adhabu ya watu watakaokuwa na tabia mbaya ya kudhalilisha watu wengine au kuwavunjia heshima zao, kuwapotezea umaarufu wao. Labda kakereka na fulani kuwa maarufu, kakereka na fulani kuwa na kipaji cha biashara, anafanya sababu ndogo, pato lake kubwa. Kwa hiyo mtu akatengeneza mazingira amharibie. Labda mtu analima na ardhi imemkubali, akilima yeye anapata sana, mbona mimi nalima jirani tusipati kama yeye? Mtu anakuwa anabifu, anatengeneza mambo yake. Uharibifu kama huo hautakiwi kwenye dini. Wailun likulli humazatin lumaza, yani adhabun shadidun wa halakun wa damarun. Ndio hiyo wailun. Wailun adhabun shadidun ni adhabu kali, wa halakun na ni kuangamia au maangamizi, wa damarun na ni kuteketea. Yote maneno yanamaanisha kuharibikiwa. Haya yote yameahidiwa na Allah, likulli man yaibu nasa, kwa kila mtu ambaye anaishi duniani kwa kuwaaibisha watu, wayaghtabuhum, na anawasengenya wakati wenyewe hawapo, wayatanu fi aradhihim, anawavunjia heshima zao. Mtu alikuwa na heshima mbele ya watu wengine, wewe ukatengeneza mazingira wanaomuheshimu wasimuheshimu tena, walokuwa wanamthamini waondoe thamani kwa huyo mtu, awe hathaminiwi. Huyu mtu anajitengenezea mazingira ya adhabu, akiondoka hivyo anaenda pabaya. Au yalmizuhum, au huwa anawasengenya kwa kutumia viungo vyake vya mwili, sirran, kwa siri, biainihi, kwa jicho lake, au hajibihi, au kwa nyusi zake, au kope. Kakaa na mtu wanazungumza yao, wanaopita hawawashughulikii, lakini wao kuzungumza kwao hapa wanayashughulikia ya wanaopita. Kwa hiyo wanatumia mpaka viungo vyao vya mwili, vidole, kope, macho, ulimi, wenyewe wakawa wameenjoy kwenye kikao chao hicho, lakini wanakula nyama za watu wengine, wanabomoa heshima za watu wengine. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, nazalat suratu fil Akhnas ibn Shariqi. Sababu ya kushushwa sura hii, alikuwepo bwana mmoja hapo Maka anaitwa Akhnas ibn Shariq. Ni tabia ya watu wa Maka wote, maana ile sura Al-Qalam ilikuwa inamuhusu Walid ibn Mughira, ni mheshimiwa Maka pale. Mtume anaambiwa waheshimiwa kama hawa usiwasikilize. Kwa hiyo ni tabia mashuhuri kwa wakubwa wa wakati ule, na wakubwa wanawaajiri watu kuwatuma wafanye kazi hizo ili kulinda mamlaka zao. Sababu tu ya kushuka hizi aya ni mmoja kati ya wengi waliokuwa na tabia hizo, ndo huyo Akhnas ibn Shariqi, liannahu kana kathiru alwuqua fi nnasi. Huyu Akhnas ibn Shariqi alikuwa ni mtu anayekwenda katika jamii yake miongoni mwa watu, kazi yake ni hiyo.
Kama akapewa tenda vile kuhakikisha wanaosikilizana anawafanya wasielewane, kama ni mtu na mtu, familia na familia, kikundi na kikundi, kabila na kabila, labda wana mkataba wa makubaliano kwa kheri na shari tulindane, basi watu wanafanya kuvuruga mikataba kama hiyo. Wale sio watu tena, wana ajenda ya siri dhidi yenu. Nyie si maadui zenu akina fulani, nimewaona kwa jicho langu wanaenda kuzungumza na jamaa adui yenu. Sasa na wewe moyo unataghayara, sasa nilivyomshiba yule, nilivyomkinai, unamsikiliza huyu, sasa yanapungua mapenzi kwa mtu fulani, unaondoka uaminifu kwa mtu fulani. Kuna watu wanasomeshwa hizo kazi na wanazifanya, ndo ajira zao. Mmefahamu eh? Kwa hiyo Akhnas ibn Shariqi alikuwa ni mtu maarufu kwa shughuli hizi kwenye jamii anayoishi Maka pale. Yalmizuhum, anawasema vibaya mbele ya watu kwa ulimi wake na kwa viungo vyake vingine vya mwili. Wayaibuhum, na anawatia aibu watu wasio na hizo aibu. Mukbilina wa mudbirina, anawatia watu aibu wanapokuwa wako mbele yake wanaonana, na anawatia watu aibu wanapokuwa wako mbali naye hawaonani. Akhnas bin Shariq. Walhukmu, lakini hukumu ya aya sio inamuhusu mtu mmoja. Walhukmu, hukumu ya aya hii amun, hii ni generally kwa watu wote wenye tabia hiyo. Usihusishe na mtu ambaye kwa sababu yake ndo ilishuka aya. Walhukmu amun lianna alibrata biumumi lafdhi la bikhususi sababi, kwa sababu mazingatio ya aya siku zote huwa yanachukuliwa kama tamko lilivyo. Hatuangalii kwa sababu gani tamko hili lilitamkwa, hapana. Kama ilivyo kulli humazatin lumaza, ndo hivyo hivyo. Hata na sisi ambao tuko zama hizi tukifanya makosa hayo inatuchukua hii aya. Adhabu kali itamthibitikia kila anaye tabia ya kusengenya, kudharau, kudhalilisha watu, kuwatia aibu watu, atapambana na hiyo adhabu kali. Alladhi, mtu kama huyu ni mtu ambaye jamaa malan wa adadahu, interest yake duniani, favorite interest yake duniani ni uchumi kuwa mkubwa. Anataka na yeye awe ni miongoni mwa watu wenye maisha mazuri, wenye hela. Alladhi, huyu ni mtu ambaye, yani watu hao kwa kiasi kikubwa sana chaguo lao la kwanza ni hili, na haya wanayafanya kwa kulilinda hili. Unaweza ukafanya wewe biashara, wanafanya watu wengi, lakini mwingine akaona wewe kufanya biashara hii ni kikwazo kwake yeye, akatengeneza mchongo wewe uharibiwe biashara ikushinde, afanye yeye peke yake. Yanafanyika pia haya. Fanya sana pale kwa muda mrefu, leseni ninayo, lakini nimefungiwa mlango, nimeambiwa nihame, nimefanyiwa hivi, nimetishwa, nimefanya hivi. Watu wa mjini wanafanya dili kama hizo. Lengo kubwa jamul mali, anataka yeye ndo awe juu kuliko wengine, yeye ndo ale, wengine wafe na njaa. Unaona? Hapendi kuona mimi kila na mwenzangu wale, nile mimi, yule muwekeni na njaa. Na kama riziki ingelikuwa iko mikononi mwa watu wengine, tungekufa mapema kabla ya siku zetu kufika. Unaona? Ukenda huku umebanwa, huku umebanwa, huku umebanwa, huku kuna fitna, lakini Arrazaku yupo mwenyewe na hiyo dhamana hajampa yoyote, hata kama ni kidogo, lakini we riziki yako utapata. Juhudi watu watafanya kupinga hilo, lakini Allah atakupa riziki yako. Mnafahamu hizo aya? Alladhi, huyu ni mtu ambaye jamaa malan, kuwepo kwake duniani ni kukusanya mali tu, waadadahu, akakip figa idadi yake, akaunti sasa hivi ina M ngapi, ina B ngapi, nataka baada ya mwaka huu, mwisho wa mwaka imefikia kiasi fulani, ndo malengo yake.
Na mara nyingi watu kama hao wanakuwa mabakhili kwenye matumizi, maana anataka yeye figa aione inakuwa, sio inakuja chini. Kuna hadithi amesimulia Mama Aisha mke wa Mtume, siku moja yuko kwake, kaja Hindi binti Utba, ni mke wa tajiri pale Maka, tena kiongozi Abu Sufiani. Abu Sufiani alikuwa ni businessman kama walivyokuwa wakubwa wengi wa Maka, uchumi wao ni biashara. Hakuwa na maisha mabaya, lakini alikuwa na sifa na tabia ya ubakhili. Sasa mkewe Hindi binti Utba wakati huo kesha silimu, maana huyu ndo yule aliyeagiza Hamza auawe, apasuliwe, ale maini yake alipokuwa kafiri. Na mumewe huyo Abu Sufiani mwenyewe ndo aliongoza vita vyote takriban miaka 20 anapigana na Mtume. Vita vya Badri jamadari wake alikuwa Abu Sufiani, vya Uhudi Abu Sufiani, na vita vingi kaongoza yeye dhidi ya Mtume. Vita vya Handaki amiri jeshi alikuwa Abu Sufiani, tena ni kaka yake Mtume, ni ndugu kabisa, lakini ugomvi wa maslahi. Maslahi. Sasa tukimsikiliza huyu jamaa anatuangusha, anatulet down. Kapigana na Mtume kwa muda wa miaka 20, vita mbalimbali. Lakini baada ya Fathu Maka alisilimu Abu Sufiani na mkewe Hindi alisilimu. Alafu wakamalizia vizuri, Uislamu wao ukawa mzuri tu. Sasa baada ya kusilimu Hindi binti Utba ndo kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kenda kulalamikia huduma za nyumbani. Mama Aisha kasikia ndo nyumbani kwake imetokezea maongezi hayo, yeye ndo akasimulia. Mama Aisha anasema inna Hinda bnata Utbati, Hindi binti Utba mraatu Abi Sufiani, mke wa Abu Sufiani, shakati ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, hakika Abu Sufiani, yani ndo mumewe, ni mtu mmoja bakhili sana. La yutini minan nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi fahal alayya fi dhalika min junahin. Kaenda kuuliza hilo swali tu, ewe Mtume wa Allah, Abu Sufiani mume wangu ni mtu mmoja bakhili sana, si kama hanacho, hanacho, lakini hapendi kuona kunapungua kwenye hazina zake, anapenda kuona kuna zidi tu kila siku. Kwa hiyo ili kuzidi, matumizi hata ya lazima nyumbani hayakai sawa, hayatimii. Mke na mama wa watoto wake ndo kaenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufiani hatimizi mahitaji ya lazima nyumbani, hanipi kiasi cha kunitosha mimi na watoto. Watoto wamezaa wao wenyewe. Sasa anachokwenda kuulizia huyu mama asema, illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi la yutini minan nafaqati, hanipi matumizi ya lazima nyumbani, ma yakfini wa yakfi baniya, kiasi ambacho kinaweza kututosha mimi na watoto, illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi, isipokuwa mimi nikaibe kwenye mali zake bila ya yeye mwenyewe kujua. Alichokiendea kwa Mtume kaenda kuuliza, fahal alayya fi dhalika min junahin, je, Mtume, mimi nikifanya hivyo ninapata kosa dhambi kwa Allah? Nikiiba kwa Abu Sufiani kiasi mahitaji ya lazima yatimie, mi ninapata dhambi? Mtume akamwambia, khudh min malihi bighairi ilmihi ma yakfiki bil maarufi, kamwambia khudh min malihi, chukua kwenye mali yake, bighairi ilmihi, hata kama hajui, bil maarufi, lakini chukua kiasi ya haja tu, ma yakfiki wa yakfi baniki, kiasi kinachoweza kukutosha we na watoto. Yaani watoto wanachapa msosi, sio maskhara.
Sasa kama wanaweza kushiba kisaga, yani vibaba viwili, Abu Sufyan anasema kimoja tu kinatosha, half amount kimoja tu kinatosha, na store mwenyewe anafunga anaondoka. Kama watoto huyu mama wenzake sikukuu wanavaa wakapendeza, na watu wengine mashallah wanapata watoto wao nguo za kuvaa asubuhi mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 6, za kutokea jioni na hivi. Yeye anasema kwani za mwaka jana si wanazo? Wavae hizo hizo. Na mama hivi vitu hahimili kuona hivi watoto wake wako ovyo na baba yao uwezo anao. Watoto wa wenzao wameshiba, wake yeye wanalalamika, mama hatujatosheka, msosi haba, hatujashiba. Sasa yeye ndo anafanya maarifa yake, akaibe kwa mumewe ambaye ndo baba wa watoto wake, atosheleze kiasi cha chakula na atosheleze huduma za lazima kwa watoto wake. Kaenda kuuliza, mie huwa ninafanya hivyo, je, sipati dhambi? Mtume akaambia hupati dhambi, kwa sababu jukumu la kukuendesha wewe na hawa watoto wake ni lake. Mali anayo, chukua kwenye mali yake, lakini bil maarufi. Usije ukasema nachukua nafungua na akaunti. Panahitajika kiasi fulani watoto washibe, kamilisha hicho kiasi. Panahitajika kiasi fulani watoto wavae, kamilisha hicho kiasi. Hii we utakuwa huna dhima, maana ni jukumu lake na we ndo msaidizi wake, msaidie tu majukumu. Mali yake we mkewe, watoto watoto wake, fanya hiyo bil maarufi. Ndo ruhusa alotoa Mtume. Usije ukasema hata nikoma nafungua na akaunti kila siku nachukua milioni 1. Hapana, chukua kiasi ya haja, unyooshe mahitaji ya lazima ya familia. Kwa hiyo kuna watu wako aina hiyo, mabakhili sana, japo uchumi wanao. Lengo jamul mali wa taadidi, anakusanya mali ajiridhishe kwa kiwango alichonacho, na anatamaa aongeze zaidi, ikifikia muda fulani niwe nimefikisha kiasi fulani. Alladhi jamaa malan wa addadahu, huyu ni mtu mwenye tabia ya kukusanya mali tu duniani, akajiridhisha na alichonacho, alichoweka, idadi aliyonayo. Na akisikia fulani kapanda chati kafikisha kiasi fulani, anasema ilikuwaje akanishinda, na mimi nataka nimshinde. Watu wanajulikana kwenye akaunti yake, mali yake ina thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo naye anataka atangazwe katika watu wenye vingi. Kazi yake ni kudhalilisha watu na kuwavunjia heshima. Amali yake ni kutaka yeye uchumi wake uwe wa juu kila siku. Lililomweka duniani yeye anaona awe tajiri tu, sio afanye kheri apate radhi ya Mola wake. Hapana, awe tajiri ni kukusanya mali, alafu akaangalia figa inavyokuwa. Nilikuwa nina kiasi kadha, sasa nina kiasi kadha, nategemea baada ya mwaka, mwisho wa mwaka niwe na kiasi kadha. Hivi ndo anavyoishi mtu. Alladhi jamaa malan, ni mtu ambaye anakusanya mimali tu, waadadahu, akawa anahisabu, anadhibiti hisabu yake. Alladhi jamaa malan kathiran wa ahsahu, huyu ni mtu ambaye anakusanya mali nyingi, akawa anatunza hisabu yake, nina mali kiasi fulani na ninataka ikue ifikie kiasi fulani. Wahafadha ala adadihi, kila siku anahifadhi idadi ya mali aliyonayo na anaongeza juhudi aiongeze hiyo idadi, lialla yankusa, ili isipungue, izidi. Famanuhu min alkhairati au famanaahu min alkhairati, ili isipungue mali yake, haitumii kwenye njia za kheri. Kama huyu tuliyempigia mfano, hata kwenye familia yake mahitaji ya lazima yanapungua, lengo mali ibakie, ikue. Anazuia mali yake, hatumii hata kwenye mambo ya kheri, na katika mambo ya kheri ni kutunza familia, hafanyi hivyo. Famanaahu min alkhairati, anaizuia mali yake isitumike kwenye njia za kheri. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, ahsa adadahu, yeye siku zote anatengeneza record, anatengeneza mahesabu ya kudhibiti idadi ya mali aliyonayo na kutaka iongezeke, na anatahadhari isije ikapungua. Walam yunfiqhu fi sabilillahi, mali nyingi anayo, lakini hata kwenye njia za kheri, njia za Allah haitumii mali yake. Sasa ina faida gani hiyo mali? Yaani hapa duniani unajihini, huitumii, hata kuweka huko unakokwenda kwa Rahmani huwekezi. Huna uhakika dakika ngapi za maisha yako zimebaki. Ukifa wanarithi watu wengine, we una akili? Yaani hata mwenyewe unajinyima, unajihini, mradi iwe hisabu inapanda tu. Hata uko akhera unakokwenda, ambako akhera inatengenezwa hapa, pia hutengenezi chochote, unaweka tu hisabu ikue. Hii hisabu hata ikue ifikie juu, we itakusaidia nini ukifa? Ukifa umeacha mali nyingi benki, nyumbani, assets mbalimbali, we una manufaa nayo? Hii akili. Kwa hiyo anakusanya mali, haitumii kwenye njia za kheri, anataka ikue tu, ikue tu, wakati siku zake za kuishi hapa zinapungua. Zikimalizika hana excuse, hapewi muda wa nyongeza. Kwa hiyo njia za kheri zipo za kutumia mali yake akanufaika nayo anakokwenda, hatumii kwenye njia za kheri. Walam yuaddi haqa Allahi fihi, hata haki za Allah kwenye mali yake hazitekelezi. Kama Muislamu hapo hatoi zaka, hatoi sadaka ya kawaida. Walakinahu jamaahu, lakini yeye anachojua ni kuikusanya tu mali. Faawahu wa hafadhahu, yeye anajua figa tu imekuwa imeongezeka, na anahifadhi kile kilichoongezeka na kiwango alichonacho. Huyu ndo mtu wenyewe mzembe kweli kweli, hajui mzunguko wa masiku na kwamba muda aliopangiwa kukaa hapa unaisha, hajui. Anakusanya mali na anafurahi akiona kila siku inaongezeka inaongezeka. Yahsabu anna malahu akhladahu, akilini mwake huona akiwa na mali yeye ndo maisha atakuwa nayo marefu, na anaona ile mali itamuweka hapa duniani kwa muda mrefu. Watu wana mali wanapatwa na ndwele, maradhi, anaambiwa bwana daktari bingwa yuko Brazili hapa, anaenda Brazili, hiyo nauli tu utakoma. Anakwenda na hafanikiwi. Sasa mali ina nini? Itakuwekaje milele? Haikuweki milele mali. Lakini mtu ndo huwa ana akili hiyo. Yahsabu anna malahu akhladahu, huwa anadhania mali yake itamuweka hapa duniani muda mrefu au milele. Yadhunnu hadha aljahilu, mtu mjinga kama huyu huwa anadhania, lifarati ghaflatihi, kwa sababu ya kughafilika kwake kulikopitiliza, huwa anadhania anna malahu, kwamba mali yake anayoitunza sayaturukuhu mukhladan, itamuacha abakie bakie, awepo awepo kwanza hapa duniani, atakuwepo milele fi dunia, katika dunia hii, la yamutu, hudhania yeye hata kufa akiwa ana mali. Sasa mali ndo kila kitu bwana, wanasema money speaks, hela inaongea. Anadhania hivyo. Kwa hiyo akiwa na hela, hela itaongea kila kitu. Huu ni ujinga. Kalla, hapana, sivyo hivyo wanavyodhania. La yumbadhanna fil hutama, atarembewa kwenye moto wa hutama. Kutokana na muda, inshallah leo tuwekee hapo kwenye aya ya 3. Aya ya 4 tutakuja kuondokana nayo kesho inshallah kwenye darsa inayofuata. Wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali imeandaliwa kwa kila mtu msengenyaji mwenye kuwaramba watu kichogo, kuwadhalilisha na kuwavunjia heshima. Alladhi, huyu ni mtu ambaye katika jumla ya tabia za watu wa aina hii, jamaa malan wa addadahu, duniani anakusanya mali na kudhibiti hisabu yake. Yahsabu, huwa anadhani, anna malahu akhladahu, mali yake aliyonayo itamdumisha hapa duniani milele. Wailun, adhabu kali, likulli humazatin lumaza, kwa kila mwenye kusengenya na kuwaramba watu kichogo, Kuwadhalilisha watu. Alladhi, huyu ni mtu ambaye katika jumla ya makosa yake, jamaa malan, anakusanya mimali, wa adadahu, akahifadhi idadi yake, figa inakuwa, roho yake inafurahi. Yahsabu, anadhani, anna malahu, kwamba hakika ya hii mali yake, akhladahu, itamuweka milele. Aya inofuata inakataa, anasema yote hayo anayofikiri si kweli. Tutakuja kusoma aya ya 4 kesho insha Allah. Kwa leo tufikie hapo. Ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat